A song draws our attention to one homestead in Gichagi-ini, Kandara, Murang'a County. It's the home of John and Ruth Wairimu Wanyoike, celebrating the unprecedented return of their second-born son, Daniel Njuguna Wanyoike. Despite the joy of having broken off the shackles of his captors in Somalia, however, he is unable to join his family in song. He is still traumatized.
Mpe muda kidogo ya kupumzika, alafu ndio mtakuja tu kuongea na mimi. Kwanza kwa wakati huu kwanza nipumzike kidogo, niko na mawazo, mambo inanisumbua.
Saa hii amesema ati amechoka akili, hakuna kitu ingine ametuambia.
We plead with him to tell us about his reunion with his family after 2.5 years in captivity.
Mimi nasikia raha kurudi kwa Kenya. Nafurahi kwa sababu hata venye jeshi ya Kenya walitupokea na wakatuleta pande mpaka pande ya Kenya. Na shashukuru kwa hiyo kwa sababu wenye walituleta hapa walitushughulikia kwa hospitali mpaka wakati wametuleta Nairobi na tukawa tumeruhusiwa kuenda nyumbani kwetu, na tukapatana na wazazi pale Nairobi.
Mama yake alikuwa anaomba usiku mchana, analia mtoto yake.
Marafiki zangu hata kutoka nifike hapa wanakesha mpaka usiku yote, tunakaa na hawa wananitulisha.
His wife Esther Wambui and their child, however, are not here to receive him. It appears she had lost hope of ever seeing him alive.
Unajua, kwa hiyo muda nilikaa kwa jela hakuwa nadhani kama nitarudi.
Mke wake huko Nairobi, alikuwa anakaa huko Nairobi. Sasa hatujui saa hii ako wapi, lakini tunasema tu juu anaona habari inaweza kuja tu.
He lost her contacts but hopes to trace her from her home in Kitale once he regains his energy.
Bado nitawatafuta, kama nitawapata, kama nitawakosa, nitatafuta wengine tu niendelee tu na maisha.
As the Kenya Defence Forces liberated Somalia of the Al-Shabaab militants, Wanyoike was sent to deliver medical supplies in Afmadow to help the sick and the injured there. His company, Shibli Enterprises, had been contracted by MSF to ferry the supplies.
Sikuwa naogopa kwa sababu mimi nilikuwa kwa kazi, na venye hiyo kazi ndio nakulia mimi na nasaidia wazazi wangu, bibi yangu nasaidia, nilikuwa nakula kwa hiyo kazi.
Na haikuwa mara ya kwanza kwenda huko.
Hapana, hii ilikuwa mara ya kwanza kwa sababu mbeleni nilikuwa na, unajua hizi magari tunatembea transit, tunaenda Sudan, Congo, Burundi, Rwanda. Na wakati nilienda pale Somalia ndio nilijikuta kwa hiyo shida.
The search for Wanyoike would drain away this family's resources almost to the last coin. The proceeds from the tea farm was not enough to cater for the expenses, and they had to sell their 2 cows.
Ng'ombe sio kubwa kuliko yeye. Hata mimi nilikuwa nafikiria hata itauza shamba. Nika watu wengine wakaniambia sasa unauza shamba utamtoa wapi?
Fortunately, he is back home now. But there is one thing everyone is curious about.
Hata sisi hatujui alipitia nini. Ni mtoto tu tuliona, tukasema asanti kwa Mungu, hakuna kitu ingine.
What happened to Wanyoike in captivity remains known only to him. He finds it difficult to narrate the ordeal. And with reports of other hostages having died in the hands of the Al-Shabaab militants, including the elderly French woman Marie Dedieu, whose body is reportedly still being held for ransom, one can only imagine what kind of treatment hostages receive from the terrorists. Dedieu was also captured in October 2011, just about 2 weeks after Wanyoike. His relatives and friends feared the fate that befell the 66-year-old had befallen their son.
Nimeshangaa sana, nikauliza huyu ni Dani? Nikasema kama amfika sawa. Na nimefurahia.
Kangunda returned to the village from Nairobi just to see the neighbor he had silently said goodbye to.
I was a wonder. This is not a, sio mambo ya kawaida. Wanapotea na hawapatikani. Da Nyoike. Nimesema nataka kumuona Nyoike first. Ndio sasa naye babake akaniambia nyamaza kidogo bwanake, kuna mambo yanaendelea.
Nilikuwa nafurahi tu nikule ugali.
Ulikosa ugali kwa muda mrefu.
Nilikosa ugali kwa muda mrefu.
And he also has the freedom to do something he finds invaluable, stretching his legs.
Penda sana. Na mboga za cabbage, sukuma. Venye nilikaa kwa muda nikiwa nimefungwa ndani ya jela, kwa sababu nilifungwa nyororo na nikawa sina mahali ya kutembea, nikawa mahali ya giza, sioni nje, sioni jiwa. Ndio sasa nilikaa kwa ile position na lakini najua tu nitarecover kidogo kidogo.
Wanyoike's family continues to pray that normalcy returns to his life once again, perhaps even get his previous job back. Sylvia Chebet, Citizen Business Center.